Tuzungumzie superwoman. Nataka unitajie sifa tatu za, tukitaka kujua kwamba huyu mwanamke ni superwoman lazima awe na sifa za aina gani? Tatu tu.
Mwanamke akiwa superwoman, cha kwanza
Mm.
awe na heshima, umeona, awe mvumilivu.
Mm. Ah. Ah.
Sheria, kwa sababu unaweza kuwa na heshima afu ukawa sio mvumilivu.
Mm.
Uwe mvumilivu kwenye kila hali, tukikosa ewala, tukipata ewala.
Ah.
Yaani uwe mwanamke fulani ambaye unavumilia, afu pia awe na subra.
Ah. Mm. Ah.
Yaani subra maana sio mkata tamaa. Unajua si wanaume tunapitia vitu vingi sana mzee wangu. Changamoto ni nyingi sana, tunakutana na vingi sana.
Mm.
Kwa unaweza kuwa na mwanamke ambaye hana subra, ni so kusubiri ile ukimwambia na jambo moja nalifanya hivi, kuna baada ya siku kadhaa hivi kila kitu kitakuwa sawa, afu yeye haelewi, anatoka anaenda kudate na wengine na hivi, huwezi kuwa superwoman.
Ah. Haiwezekani.
Yeah.
Mm. Idea ya kutengeneza wimbo ilikuwaje?
Bwana, kwanza huu wimbo ni wimbo ambao kwanza au arrangement yake haikuwepo kwenye EP.
Ah.
Ila nikaona kwa nini nifanye sound za Afro EP nzima? Kwa nini kusiwepo kuna sound za hizo wanaziita compass, hii kizompa?
Mm.
Kwa hiyo nilivyompa hii idea ya producer wangu, nakumbuka sio nilikuwa na timu yangu nzima Republican. Kila mtu kwanza alisema, sasa hiyo nyimbo hizo, hiyo si muziki ya kina Lody Music, muziki ya kina Jay Melody hiyo kweli.
Mm.
Na wewe tone yako na sound yako unafanya utafiti.
Ah. Ah.
Nikamwambia sasa mimi nataka niwaoneshe kwamba mimi naweza kustick kwenye kila sound au kufanya kila aina ya muziki.
Ah.
Producer akapiga beat, alipopiga beat, mimi mstari wa kwanza nilioupata nilipata Superwoman, let me be Superman.
Ah. Mm.
Nilivyoingiza hiyo tukastiki kwanza pale pale kama melody, mwe tuiache hivi.
Ah.
Kwa ile melody kwa inavyozidi kuload watu wakawa wanashangilia sana, wanafurahia, wana oh, kwanza hii intro tulivyo introduce ni noma. Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi kumalizia vile vitu vya mbele, tukampata Lody Music akaua chorus moja bovu sana, na ni wimbo ambao mpaka sasa hivi ndo una challenge nyingi sana TikTok.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Yeah, una video nyingi sana, una video zaidi ya 300. Unajua yani kwa sababu EP yangu sasa hivi na siku mbili, 2 days.
Ah.
Lakini TikTok wimbo wa Superwoman ndo unaongoza kwa clip.
Ah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya target, ujue malengo kwamba tulitarget pia kama ina maana isingekuwepo huu wimbo, ina maana kuna nyimbo nyingi, kuna nyimbo nyingi zingekuwa za Afro basi ingekuwa kuna tofauti.
Ah.
Kwa hiyo tunashukuru kwa target yetu imeenda vizuri na tulilolipanga limetimia.
Mm. Mm.
Yeah.
Tuzungumzie track namba 5.
Attic, my favorite track.
Eh.
I say naipenda sana yani da.
Ah. Kwa nini unaipenda hii?
Yaani kwanza ni nyimbo ambayo una enjoy. Unajua kuna wimbo ambao wewe mwenyewe umeimba lakini kuna muda nikisikiza Attic najisahau, najisikia kama sio mimi.
Ah.
Yaani unaona bwana, yani ni wimbo ambao kwanza umezungumzia maisha ya wanangu wote ambao walikuwa wanaishi chini ya $1, unajua afro hii wamejipata katika engo moja.
Ah.
Kujipata sio lazima uwe na gari.
Ah.
Sheria, kujipata kuna mazingira fulani ambayo kutoka kwenye uzee kuja kwenye ujana.
Ah.
Unajua tulitoka kwenye maisha fulani ya kutisha sana.
Ya kutisha. Eh.
Alafu na maisha fulani ambayo sasa hivi tumechange kidogo.
Eh.
Hali sio fozo hali, yani kuna ile unaingiza riski, unapata, unaweza ukatoka kusema leo nataka niende sehemu fulani nikaenjoy tu na wanangu, nikakae sehemu fulani nika feel vibe.
Mm. Ah. Mm.
Kwa hiyo ni wimbo ambao umebeba maisha ya watu wengi sana, na ndio maana hata watu wengi sana wakisikia wimbo asilimia kubwa watu ambao walopambana waliohustle wanaofeel sana na kuenjoy.
Mm. Ah.
Yeah.
Nyakati gani tatu ngumu ambazo unazikumbuka wakati una hustle, yani unapambana mpaka sasa hivi ambapo umejipata? Nyakati tatu tu ngumu ambazo unazikumbuka.
Nyakati tatu nakumbuka nilikuwa na management, afu management ikanitema.
Mm.
Nilipitia kipindi kigumu sana kwa sababu unajua ulikuwa kama mtoto, kama yai.
Ah.
Vitu vingi huvijui.
Ah.
Ukienda kwenye interview unapelekwa na gari, nguo unaletewa mpaka nyumbani.
Ah. Ah.
Yaani kuna vitu fulani vile ambavyo tayari uko ushaekewa yani.
Ah.
Alafu baadaye management inakutupa, inafika stage sasa unakuwa unaanza sasa wewe.
Ah. Ah.
Hiyo sitakuja kuisahau kwa sababu kila sehemu unaoenda unaonekana kama mpya, kwa sababu management yenyewe si ndio inakutafuta interview.
Ah.
Ina maana wakienda wao kwenye interview wanajitambulisha wao, tuna msanii wetu.
Ah.
Kwa hiyo kuja kurudi, ina maana unarudi katika wewe sasa kama wewe kutafuta lengo ya watu kukuelewa kwamba wewe uko sawa, kwa sababu sasa hivi upo kwenye management.
Mm. Mm.
Nyakati nyingine ya pili ni nyakati ambayo nilikuwa na nipo kwenye movement ya kurelease track yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huu ya 2021. Unajua Sound ambayo nilikuwa nimebadilisha sound, nimefanya zangu.
Mm. Ah.
Sasa kila mtu akisikiliza ule wimbo, kuna wengine wanaambia mzee, hii sound unaona itakuwa sawa kweli, kwa sababu ulikuwa na rap, sababu nimetoka ku rap, nimetoka kuachia nyimbo na jina lako ile Ndembe.
Ah.
Alafu nimekuja kupinduka sasa, ngoja kupinduka na mwaka huu.
Mm.
Kwa asilimia chache sana ya watu ndio walikuwa wanakubali ule wimbo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa ugumu sana. Alafu sasa director ananiambia inabidi tuende tukaushoot. Kwanza mimi natamani nimwambie bwana tusishoot, tubadilishe sound.
Ah.
Kumbe pale ndo tunaenda kwenye upande wa shetani sasa. Kumbe sisi lengo letu lilikuwa ni sahihi.
Ah. Eh, ah. Eh.
Tulishoot.
Ndio.
Inshallah Mungu amejalia dunia likawa limeitika.
Ah.
Likawa kubwa mpaka Diamond akataka kufanya remix. Kwa hiyo ni kitu ambacho kumbe yule ugumu ulikuwa unapitia, zile stress, mawazo, kuamini kwamba dai bwana hii sound nikitoa kwa hiyo tutakubali au nitachekwa, comment zitakuwa juu.
Mm. Ah.
Sisi wasanii tuna comment tunafuatilia sana.
Mm.
Mimi comment wageni kabisa sana kusoma comment. Je, nimetoa boko, nimewin, nimefanyaje?
Ma. Ah. Ah.
Yaani huwa nasoma sana comment ili zinijenge.
Ah.
Umeona?
Ah.
Nyakati ya tatu, si nyakati gani, maana changamoto ni nyingi ambazo nilikuwa nimekutana nazo kwenye muziki wangu, siwezi kusahau.
Mm.
Nyakati ya tatu ni imani, yani nyakati ambayo unajua kwenye intro yangu hii kama ukisikiza vizuri zile lyrics
Ah.
ilisema my father my mother both gone, aljana firdaus to those that have lost.
Mm.
Mimi mzee wangu na mama yangu wote hawapo kwenye dunia, unajua wote wamefariki.
Ah.
Kwa hiyo kipindi ambacho mama yangu mimi anafariki ni kipindi ambacho nilikuwa ule, yani si niseme si ni katika engo gani ambacho lakini tusiaje, tusiongelee, tuachane nao kwa sababu tutakumbusha vitu ambavyo havitakuwa sawa.
Mm. Sawa, pole sana kwanza kwa.
Shukrani.
Sawa, nataka tuzungumzie kwenye hii hat-trick. Kuna mstari ambao kuna mstari ambao unasema no one believe in us, walijua tutashindwa, waliomba tufeli. Nieleze kuhusu hii mistari, ina ukweli kiasi gani?
Ina ukweli kwa sababu mimi nilikuwepo na watu ambao asilimia kubwa, maana nakwambia katika moment ambazo nyingine ndio hizo, nilikuwa na watu ambao asilimia kubwa kila mtu anataka ufeli ili urudi. Si unajua yani kwamba kufeli kwako unaporudi wakucheke sasa, kukwambia sasa tulikwambia sisi ukae na sisi.
Yeah.
Si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho akijawa kama malengo yao ambao wao walikuwa wanayataka. Unajua watu hivi wanapomuona BGWAY hivi ana uwezo wa kushoot yeye kama yeye, anaweza kurekodi, anaweza kufanya kazi na producer yoyote, anaweza akashoot video na director yoyote, anaweza akafanya mziki wake ufike na malengo yake akatimia.
Mm. Mm.
Kwa kuna watu wanakuwa wanaumia, unajua sisi tunakatisha sana tamaa na watu ambao hutuzunguka. Unajua adui hatoki mbali.
Ah.
Adui waga ni mtu wako wa karibu ambaye anajua harakati zako.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ule mtu yule ambaye upo naye muda mrefu, yeye ndio pia mmoja ya mtu ambaye anataka wewe uzidi kuwa chini ili uzidi kumnyenyekea na kumheshimisha kila siku.
Mm. Mm.
Akati hajui kama Mwenyezi Mungu pekee ndo mtu wa kuheshimisha. Kwa hiyo ndio maana hiyo na ujumbe kwamba bwana waliomba tufeli, lakini huwezi kupingana na ukweli. Leo hii sisi hatuko tena pale ambao wao walitegemea tuwepo.
Mm.
Yeah.
Kwenye EP yako hapa kuna wasanii tu wawili ambao mimi nimeona umewashirikisha, kwa nini?
Lody Music amestick kwenye ile sound kwa sababu ndo muziki wake, na Byte Star amestick kwenye ile sound kwa sababu ndo muziki pia ambaye anaufanya. Kwa hiyo ningefanya madude yangu yale na mimi labda ningetarget ningefanya labda na Baddest.
Ah.
Umeona, labda ningefanya na Lavalava kama nifanya Star, ningefanya na Mbosso kwa sababu ni wanangu ambao naweza kufanya nao.
Ah.
Kwa hiyo Lody Music na Byte Star wana sababu kutokana na zile sound ambazo nimezifanya. Labda ningetoa album yenye ngoma 17, ina maana kwenye ngoma 17 afu unafanya featuring mbili bro, hiyo album on kwa lazima kwa kuna featuring ambazo zile tofauti tofauti, lakini kwa sababu hii EP ya nyimbo 5 huwezi EP nzima kwa featuring bro, lazima pia uonyeshe uwezo wako, na ningewezekana zaidi ningekuwa hata peke yangu, lakini nikaona lazima kuwe kuna watu ambao wana stick kwenye sound zao.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Yeah.
So hapa kwenye mazungumzo yetu hapa umemgusia Diamond alitaka kufanya remix ya wimbo wa huu mwaka. Sijajua ilikuwaje mpaka hiyo remix haikutoka. Labda pengine kuna mazungumzo mengine ambayo mliwahi kuyafanya labda, au labda mnakuja kutegemea labda tofauti na hiyo, labda hiyo remix kwa sababu ilishindikana kutoka, labda kuna wimbo mwingine ambao mnaupanga kuja kufanya pamoja na yeye.
Diamondplatnumz kwanza ni bro ambaye namheshimu na mrespect na aliniheshimisha sana kwa interview yake alifanya kuhusu muziki wangu, kuhusu sound yangu ya ya mwaka huu.
Ah. Ah.
Na appreciate sana kwa kile kitu kwa sababu kimenikuza, kilinipa management nyingi sana pale katikati. Zilitokea kuna watu kutoka German, kuna wa Nigeria, wote wali DM kutokana na ile interview.
Mm.
Kwa hiyo remix haikufanyika, ila tag alionipa ni kubwa sana katika muziki wangu.
Mm. Mm.
Na imani wakati ninavyozidi kufanya muziki wangu kuna siku itamfikia mwingine, itatokea itafanyika, kwa sababu kila kitu kinapangwa, unajua, na kun fa kun.
Ah.
Kuwa inakuwa.
Ah.
Yeah.
Sawa. Kwa mfano hapa hichi ndo chumba chako sasa. Nataka uniambie ni picha gani tatu ambazo unaweza ukaziweka ukutani. Au labda tuashumu hata kama ni sebuleni kwako mtu anaingia, ni picha gani tatu ambazo tutegemea anaweza kuzikuta pale ukutani kwamba umeziweka na kwa nini?
Picha ya mwanangu Oba, mtoto wangu wa kwanza kabisa, unajua najivunia sana Lion.
Ah. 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 Mm.
Hata utakuta pale picha yake, utakuta picha ya mzazi wangu, mama yangu na baba yangu, na pia utakuta picha nikizungumzia huyo bwana, maana namzungumzia kama mke wangu sasa kuna interview, kuna labda kama nimekataa kuzungumzia huyo bwana, maana namzungumzia na mama watoto wangu.
Ah. Ah. Na mama watoto.
Yeah, unamzungumzia mama watoto wangu. Na maana hiyo unamzungumzia mama watoto, unamzungumzia mimi, unamzungumzia na mwanangu. Kwa hiyo yeye anatuwakilisha sisi.
Ah.
Ushaelewa?
Mm.
Utakuta picha ya wazazi wangu na pia utakuta picha ya msanii ambaye mimi namfeel sana na naenjoy kumsikiliza, Olamide Bado kutoka YBNL.
Ah. Ah.
Yeah.
Sawa. Nataka uniambie kitu kingine tena hapa. Ukiambiwa uchague kati ya vitu vitatu, kufanya labda kazi na Diamond, Alikiba na Harmonize, nani ambaye utachagua hapo?
Ah, swali lako na wewe bwana. Swali fulani hivi limekaa kwa. Ah, sasa tuone nani? Ah, unajua wote ni wakubwa, wote ni wasanii wanafanya vizuri, lakini Diamondplatnumz
Mm.
tunaua kabisa.
Unamaliza na Simba.
Tunaua kabisa.
Sawa. Hivi kwa nini wasanii wanaogopa kuoa? Ukioa ukiwa kama msanii maana yake unapoteza mashabiki ama?
Ah, hiyo ni wewe mwenyewe ulivyojitengenezea tu.
Ah.
Sometimes wengine ni umalaya tu.
Ah.
Ushaelewa? Kwa sababu mimi kama mimi nilivyojitengenezea, mimi siwezi kutembea na shabiki yangu.
Ah.
Nikitembea naye nitamtesa.
Ah.
Katikati hapa nitakuwa sipokei simu, atashindwa kusupport tena. Nikituma linki, nikiposti kitu atakuwa adui. Sasa kwa nini nimtengenezee adui yangu? Yaani kwa nini shabiki yangu mtoto wa kike alikuwa anapenda muziki wangu, nimpende, nitembee naye, nimtengenezee baadaye aje kuwa adui wangu?
Ah.
Kwa nini?
Ah.
Napoteza sasa list ya mashabiki zangu.
Ah.
Kwa hiyo mimi shabiki yangu yoyote, mimi Republican kuna madem kibao.
Mm.
Nawaita madada, sister, hey, hey, hey. Na wanashare kweli, wanapost kinoma. Kwa sababu zile tamaa.
Ah. Ah.
Wengine ni tamaa ya kuamini kwamba nikimposti au nikiweka nikioa nitakosa vitu fulani, hamna vitu fulani bwana. Kama imepangwa imepangwa tu, kun fa kun. Yaani yeye hata iweje bro.
Ah.
Kaoa Davido, Jay-Z, kuna Beyonce.
Mm. Ah.
Tuna watu kibao na mahusiano na wako wazi.
Mm.
Ashake ana mahusiano na Elamari. Watu kibao wana mahusiano naweka wazi. Harmonize kwa nini? Kwa nini sometimes vitu vingine vinakuwa ni mtu na akili yako umeseti vipi na malengo yako wewe ni nini. Kama uwe mtu fulani labda kutembea tembea sana na wadada, kuwaumiza, kuwatesa, kuwachezea chezea.
Mm.
Sasa wengine sasa tujaliwa kuchezea ndugu yangu. Sisi tukipenda tumependa tuna stick.
Ah. Sawa.
Yeah.
Nataka uniambie kwa nini uliamua kuoa kimya kimya? Yaani ukutangaza, mimi nikutana tu na video basi.
Unajua hata video yenyewe pia sikutaka hata iwepo. Kwa sababu mimi ni mtu fulani wa low key sana mahusiano yangu. Na ikaga sana chini, ni muda mrefu.
Ah.
Ni muda sana zile video zimetoka, mimi tayari nishamaliza jambo langu. Ni watu labda waliamua tu kuvujisha na kwa hivyo.
Mm.
Lakini ni kitu ambacho kama sasa hivi nimeamua kumweka kumpost wife wangu, ilikuwa ni siku ya birthday yake. Yaani nimeamua tu kumtengenezea mazingira pia na ya uaminifu zaidi. I enjoy na ni baraka yeye na mtoto wangu kuzaliwa siku moja, kwa sababu wana share birthday ya siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja.
Um. Ah.
Yani ni baraka.
Mm.
Kuna maana niliamua kuweka wazi. Kwa mimi ile nilificha kutokana kwamba unajua sio kila kitu chako ukiweke wazi. Yaani sio kila ambacho ukifanyacho basi ukitangaze tangaze.
Mm.
Yeah.
Sawa, swala la mwisho nataka uniambie Unaweza kujichimbia kaburi ukiwa hivi uko hai, ukaamua kujiandalia mazingira yako kabisa fresh, ili ukifa ushawaambia kabisa mimi nikifa nitazikwa hapa.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu I'm a Muslim.
Ah.
Mimi nitapokufa kama watu wameona kama hapo ndo panapofaa kuzikwa, nitazikwa.
Mm.
Ushaelewa? Kama watu watasema bwana ndugu yetu mpeleke Tanga kwa sababu ndo kwao, nitapelekwa Tanga.
Ah. Mm.
Siwezi kusema bwana mimi hapa hapa maiti kisha kufa amekufa bro, zile ni imani tu tumejengewa kwamba maiti alisema sasa apelekwe wapi, si hamna.
Ah.
Kwamba ina maana utafufuka au utakuwa unawakaba watu usiku kwamba uambie niliwaambia si msinizike hapa, hamna. Wewe umekufa, umekufa. Utabaki tu kutengeneza historia yako na watu wengine kuendelea kwa kujifunza kupitia wewe basi.
Mm.
Kwangu mimi popote pale sawia
Wasanii wa Tanga mna ushirikiano?
mno, na tunapendana sana, tuna mpaka group.
Ah. Ah.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Shukran sana, asante sana kwa interview nzuri, na niwaambie tu mashabiki ambao wanaangalia interview yetu hii hapa, EP yetu ya Future in the Past imetoka, ipo katika digital platform zote, ipo Spotify, iTunes, Tidal, TikTok challenge zinaendelea. Biography yangu ya Instagram naitwa BGWAY_Gwine. Twitter nipo kama BGWAY Music, Facebook pia nipo kama BGWAY_Gwine. Kwa hiyo tusupport EP yetu, ina siku mbili tu wanangu, tuipeleke mchaka mchaka, numbers ziwe.